J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles.
Mashabiki wa Young Africans, tuko na braza hapa, kamati ya hamasa safari ya Dar es Salaam mkoa wa Ruvuma. Kaka, habari ya saizi?
Safi sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sadam Hussein Saidi Sabuni Masoko Kamusoko, Yanga Damu Siachiela, tarehe 5 Yanga 5 Simba 1.
Wacha we, naona unatamba ndugu yangu.
Mimi natamba kwa sababu Yanga ndo inanifanya nitambe. Naenda popote pale ninapotaka, iwe benki, iwe hospitali, iwe jengo lote la serikali naenda. Ukijitambulisha tu ni mwananchi, umelipa ada yako au wanachama, unaingia sehemu yoyote ile, haina shida.
Mwanangu, hela hii.
Hii hela, hii hela, hii hela, hii hela.
Yanga mna hela mpaka mnazivaa shingoni pesa.
Hizi ni hela mpaka tunaamua kuvaa shingoni kama unavyoona ndugu mwandishi. Kikubwa kilichotuleta hapa leo ni siku yetu ya kuenjoy. Leo tunasema kama sherehe leo ni send off, shughuli yenyewe ni kesho.
Wacha we.
Leo tutakuwa na testi, helicopter itaingia humu Benjamin Mkapa, lakini wakati huo tena simu hapa inaita hapa. Unaona huyu rais wa Yanga ananipigia. Naam rais, naam, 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 engineer Said. Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, kila kitu tumeweka sawa na refari amesema atalishughulikia hilo. Sawa, nimekuelewa. Engineer huyu Said, rais wa Yanga ananiambia kuwa tuhakikishe helicopter inashuka pale Arusha kabla mpira kuanza. Refari anatakiwa asianzishe mpira mpaka helicopter iingie mule uwanjani Arusha, then viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba watakao kuwa Arusha walikokimbilia huko wapige makofi kwa kurespect Young Africans kwa kuwa mabingwa wa mara 30. Mabingwa wanachukua kombe la mara 30. Kwa hiyo kabla mpira wa Simba kuanza wataanza kushangilia kwamba Yanga imekuja na helicopter kuleta kombe. Wao watalishangilia, baada hapo tutaletewa sisi uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo ni full shangwe.
Kwa mnakwenda kuwakera wa mashabiki wa Simba ambao wako Arusha pale.
Yani wao walifuatwa wakele Chamazi, lakini wao wakaandika barua, tunaomba hii mechi sisi tukacheze Arusha. Hapa kuwasha moyoni kuna washa. Watani wanachotaka kukifanya kuna washa. Kwa hiyo wamekimbia, walijua wametuweza. Sasa kumbe sisi tukitaka kutumia ndege, mama ana mbambamba anatupa ndege. Na wao wakitaka ndege wanapewa, lakini sisi tumeomba helicopter ili kwenda nayo kule ili kombe.
Sawa sawa. Tuzungumzie hii leo Tabora wataingia vipi? Yani kuna dozi gani ambayo umeiandalia kwa Tabora?
Tabora ameandaliwa vitu viwili na hivi lazima kimoja akutane nacho. Kama sio 5G kama ya ndugu yao Simba, basi yeye atakutana na 10G.
10G.
10G yani 10. Katika hizo 10, 9 atatengenezewa Aziz Ki atafunga yeye, ili moja atafunga Max Nzengeli ili ionekane amepiga hatitiki mbili, alipiga kwenye mechi ya Simba, hii moja leo akipiga na kwa hatitiki.
Goli 9 Stephane Aziz Ki leo anaingia kambani.
Anaingia kambani leo Stephane Aziz Ki magoli 9 anafunga.
Sasa kisha kuwa na goli 9 si ndio kiatu apewe kabisa?
Kwanza hata leo wenyewe anatakiwa tu kiatu apewe, sema tu si ndio sheria inatakiwa mpaka mpira uishe. Lakini leo kiatu ya Aziz Ki tayari ameshachukua. Yule dogo yeye mwenyewe anajifariji tu kule kwamba mimi najitutumua kubishana na, yani sawa saizi na Mangungu au viongozi wa Simba wanabishana na GSM, kitu ambacho hawawezi, ndo sawa anachokifanya yule kule bwana mdogo Chamazi kule anabishana na Aziz Ki. Aziz Ki ni level nyingine blaza. Magoli yake unaona kabisa. Yule mwingine amekuwa na magoli mengi kwa sababu kuna mechi alicheza na Tabora. Tabora wako wachezaji wanne, wao wako 11, yeye ndo akapiga hatitiki, ndo yale magoli aliyombeba. Lakini toka pale sana anafunga tu goli moja mawili, lakini magoli mengi alipata kwenye mechi ya Tabora ambapo Tabora wachezaji walikuwa wanne, wao walikuwa 11 Azam. Kwa hiyo yote kwa yote kiatu cha mfungaji bora anachukua mchezaji wa Yanga, timu bora ni Yanga, viongozi bora Yanga, kocha bora Yanga, ni kila kitu ni Yanga.
Kila kitu Yanga.
Utampa Mgunda. Mgunda labda tutapoleta jinsi kubwa litoke timu gani? Tutaleta kwa Mgunda. Leta kwa Mgunda.
Sasa ndugu yangu, hii leo pia kuna surprise nyingi ambazo zinakwenda kuweza kufanyika hapo uwanjani. Kwako unatamani kuona surprise ya aina gani?
Surprise ni surprise, kwa yote tutakayoona sisi tutakuwa tumefurahia kwa sababu hatujui ni surprise gani itakayokuja, lakini yote kwa yote itakayokuja sisi tutaifurahia. Sababu surprise huwezi ukachagua kwa sababu hujui yule anayekuandalia amekuandalia nini. Kwa hiyo sisi tunasubiri kushangilia, chochote kitakachokuja tutashangilia. Kiwe kizuri tutashangilia, kiwe kibaya tutashangilia, lakini sisi tunachojua kitakuwa kizuri zaidi zaidi ya hiyo, tena kitakuwa cha kuwaumiza makolo.
Sasa neno lako la mwisho ni lipi kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Wadau wanaonitazama sasa hasa wa Yanga, naomba waandikishe kulipia kadi za wanachama na walipie kadi zao ili timu yetu izidi kuwa bora zaidi, kwa sababu unapolipia kadi yako ya wanachama ndipo ndo timu yako inakuwa na manufaa makubwa na inakuwa na faida kubwa, inaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunawahamasisha mashabiki wenzangu na wanachama wajikite kwenye kulipia ada za wanachama na kukata kadi za wanachama basi.
Ruvuma umetoka lini mzee wangu?
Ruvuma nimekuja kwa nimetoka juzi, leo siku ya pili toka niingia, lakini nimetembea kwa mguu siku mbili, yani nimetumia kutembea kwa mguu.
Kwa mguu mzee wangu?
Nimetembea kwa mguu Ruvuma toka juzi, leo ndo nimeingia.
Ah, masiala hayo.
Live ndugu yangu nakwambia hivyo, nimeingia siku mbili. Maana niliona kwa gari natumia siku moja, kwa miguu siku mbili, nikaona tu bora nifanye mazoezi. Unajua mazoezi ni afya ya mwili na kinga ya mwili mazoezi. Kwa hiyo nilitembea kwa mguu.
Sasa unalipi basi kuambia wana Ruvuma wenzako, wape salamu wadau ambapo Ruvuma wanakutazama hivi sasa?
Wale wa Ruvuma wote mimi nawasalimia sana, nawapenda sana. Ndugu yenu niko hapa na tuna baadhi ya hatujajaliwa kuja wote leo, wengine wako hapa ila japo hatujaonana, wapo. Kwa hiyo kikubwa waliobaki mkoa wa Ruvuma wajae kwenye vibanda umiza, tuangalie mziki mzuri, tuangalie mpira mzuri, tuangalie viongozi wazuri, kila kitu kizuri leo tunakiona kwenye TV ambao hawajabahatika kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana brother. Yanga bingwa.
Yes. Hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuweza kuenjoy. Yupo hapa Saddam kutoka Ruvuma, kama ambao unasema katoka kwa mguu kutoka Ruvuma mpaka Dar es Salaam kuja kufata pati la mabingwa la Young Africans, mabingwa wa 30 wa ligi kuu ya NBC. Endelea kuenjoy kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bado hatujamaliza. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.